Kwa nini taqwa ni muhimu katika kujipanga maishani mwako? Why is it asas? Why is it foundation? Why is it the foundation? Taqwa inarudia mambo mawili peke yake. Ulama wakasema fi'lul ma'mur wa tarkul mahdhur, kufanya yale Allah amekuamrisha na kuachana na yale ambayo Allah amekukataza. There is nothing more than that. Sisi tukipata kwa wazazi vijana wetu ili wapate kufanikiwa, tuambia soma, fanya bidii, ng'ang'ana, uwe hardworking, urauke, wacha uvivu. Lakini Rasul sallallahu alayhi wasallam amweleza kijana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, amwambia ya ghulam ihfadhillah yahfadhak, ihfadhillah, hebu chunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, chunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, na wewe Allah atakuchunga, atakulinda. Mambo yako ya dunia Allah atakulindia, na mambo yako ya akhira pia Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukulindia. Na siku ukiwa na takwa, basi Allah anakushika mkono. Allah holds your hands. You know, mkimaliza universities na mkitafuta kazi, something that is going on outside there that maybe some of you don't know is for you to get a job sometimes in this country you need to have a godfather. Sio? But you don't need a godfather. Allah says, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah says, mimi niko na mimi ndo nawashika mkono. Allah amekushika mkono, nani anaweza kusimama mbele yako? Nani anaweza kusimama mbele yako? Hakuna. Hii ndio faida ya taqwa. Kisha ukifanya vile Allah alivyokuambia, ukaachana na yale aliyokukataza, katika khairi ambayo unayopata ni kwamba mambo yako Allah yafanya wepesi. Hautachukua hatua yoyote ama ukachukua project yoyote ila Allah yokufanyia rahisi. Baadaye watu wauliza, huyu hakuwa na godfather, huyu hakuwa na network, huyu ile business capital yake ilikuwa ni ndogo, how did he reach there? Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Alikuwa na takwa, walikuwa hawajui faida ya takwa. Anayekuwa na takwa Allah anamfanyia mambo yake kwa wepesi.